Yes, karibuni tena, karibuni tena wanafamilia wa Jerry Online TV, familia wa Jerry Online TV. Yes, tunamshukuru Mungu ambaye amezidi kutupa uzima na uhai na kutupa nguvu za kutupatia utajiri kwamba tunaendelea na shughuli hii ya ufugaji wa broiler, na unaweza ukaona the way ambavyo wanazidi kukua, unaweza kuona the way ambavyo wanazidi kukua, wanazidi kukua kwa spidi nzuri, wanazidi kukua kwa kasi. Humu kuna kuku wana kilo 2 tayari, kuna kuku wana kilo 2 kabisa kabisa kabisa. Yes, kuku wengine wana kilo 2 kabisa, wakubwa. Naona kama huyu kuku mkubwa kabisa, kuku mkubwa kabisa, kilo 2 anafikisha huyu kuku mkubwa kabisa, na wana miezi 2 sasa. Kuna kuku wakubwa kabisa, japo wengine tuliwaleta kwa muda wa kupishana, lakini kuna kuku ambao wameshafikisha miezi 2 kabisa. Naona kuku kama huyu, yani ameshafikisha kilo 2 na ana miezi 2. Kuku kama huyu namuona ameshafikisha miezi kilo 2 na ana miezi 2. Kwa maana yake kila mwezi alikuwa anaongeza kilo 1. Naona kuku mkubwa kabisa. Yes, haya ni mafanikio ambayo yamepatikana kupitia ufugaji kibiashara, kupitia ufugaji wenye tija. Haya ni mafanikio ambayo yamepatikana kwa ufugaji wenye tija. Hatufugi ili mradi, tunafuga kibiashara. Unaona, tunafuga kibiashara. Huu ni ufugaji ambao ufugaji wenye tija. Unaona kuku wamekua kweli kweli. Hata ukiangalia video zilizopita za nyuma nilizo upload kuhusu ufugaji wa kuku aina ya broiler, ukiangalia ukalinganisha na hawa kuku kweli, unaweza ukasema kweli kuku wamekua. Kuku wamekua. Kuku wamefanyaje? Wamekua. Wengine wana umri tofauti, kuna wengine tuliwaleta ni wadogo zaidi, kuna wengine tuliwaleta ni wakubwa, wameshafikisha mwezi na wiki 2, ndio hao wana miezi 2 sasa. Wengine tuliwaleta wana mwezi mmoja baada ya kufikisha miezi 2, ndio hao wadogo wadogo. Unaona? Lakini kuna kuku wakubwa kabisa. Cheki kuku kama huyu, kuku mkubwa kabisa. Cheki kuku kama huyu, kuku mkubwa kabisa. Yaani kuku mkubwa miezi 2 huyu na miezi 2, kuku mkubwa kabisa. Angekuwa kuku wa kienyeji hapa anakuwa anakaribia miezi 8 au miezi 7. Mbona amelingana hivi? Ni miezi 8, lakini huyu ana miezi 2. Ndio maana tunasema tufuge kibiashara, tuachane na ufugaji wa kienyeji, tuachane na ufugaji ambao una tija. Fuga kibiashara upate pesa. Fuga kibiashara upate pesa. Fuga broiler ni kuku ambao ni wanyama, na ukiwazingatia ni kuku watamu sana. Kuna mmoja tumemla, ni kuku watamu sana na ni kuku wenye nyama kabisa, mpaka na sisi tunasema kweli hawa kuku ni special kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo kama wewe ni mfanya biashara, mjasiriamali kupitia ufugaji, jitahidi ufuge kuku kutokana na malengo uliyojiwekea. Kama umeamua kufuga kuku wa mayai, kauze mayai, fuga layers. Kuna kuku maalum wanaitwa layers, ni kuku wa mayai. Kama umeamua kufuga kuku wa nyama na mayai, fuga broiler, sababu wana utagaji mkubwa, wanataga sana mayai, lakini pia na wenyewe wana uwezo mkubwa wa kuwa na nyama ndani ya muda mfupi. Wana uwezo mkubwa wa kukua ndani ya muda mfupi kwa sababu ni kuku ambao ni chotara. Lakini ukitaka ufuge kuku kibiashara kwa ajili ya nyama, hiyo una supply kwenye mahoteli, huo unauza kwa ndugu jamaa na marafiki, huo unauza kwenye migahawa, huo unauza kwenye mahoteli, kwenye migahawa. Unatakiwa ufuge kuku aina ya broiler, ni kuku maalum kwa ajili ya nyama. Hawa ni kuku ambao ukiwatunza vizuri watakuletea matokeo makubwa sana kwenye ufugaji wao. Ukiwatunza vizuri watakuletea matokeo makubwa sana. Ukiwatunza vizuri watakuletea matokeo makubwa sana, matokeo makubwa ya kushangaza, matokeo makubwa kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo nawatakia ufugaji mwema ndugu jamaa na marafiki. Kikubwa tuzingatie usafi, tuzingatie usafi, zingatie usafi. Usafi na ulishaji bora ni mambo muhimu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji niwape dondoo kwamba tuzingatie usafi ili tupate ufugaji mwema, tupate ufugaji wenye tija. Zingatia usafi wa banda lako. Zingatia usafi wa banda lako. Toa mbolea kwa muda sahihi, toa mbolea kwa wakati sahihi, kwa sababu mbolea inasababisha magonjwa kama coccidiosis, magonjwa ya vimelea, magonjwa ya bakteria kupitia kula kile kinyesi. Unaona? Kwa hiyo safisha banda lako, safisha banda lako kwa wakati na muda sahihi. Usiache mbolea ikakaa muda mrefu. Ndio maana nawaambia subscribe. Narudia tena, anybody watching this video from any country, please you may subscribe and click that bell, you will be connected Totally, you'll be connected automatic to my YouTube channel. You'll be connected to my YouTube channel. Any video which I will be uploading, any video I will be uploading from my YouTube channel, you will get it soon as possible. You will get it soon as possible and you will watch it. I was teaching about broiler farming, yes. Broiler livestock keeping, yes. I can say broiler farming, broiler livestock keeping, that you supposed to ensure cleanness in your place where you keep your broilers. You see, my broilers have been developed easily, and grow quickly because I ensure cleanness. I ensure cleanness. I don't leave manure in this box. I don't leave manure in my broiler chicks. I ensure cleanness every day. I ensure cleanness every day so that I may get great outcome, the great outcome about keeping broilers, about broiler chick farming. Yes, I ensure cleanness every day, but you should ensure balanced diet. You should ensure balanced diet in your chicks, in your food which you prepare for your chicks. Yes, you should ensure balanced diet, that all requirements of diet you prepare it in your food for your chicks, for your broiler chicks are there. Like protein is there. Yes, protein is there. Vitamins, should ensure vitamins is there so that they may be resistant to diseases which they can be getting them from your environment. Yes, you should ensure many things. Should ensure many things. Carbohydrates through the food you give them. Carbohydrates, you should be there so that they may get enough weight, so that they may get enough weight. Yes, you should ensure carbohydrates, they may get enough weight and they may get power from that food. Sure. So many, many kinds of food supposed to provide to them. Many kind of food supposed to provide to them. Anybody watching this video from Bangladesh, from India, from any country outside the African countries, yes, please subscribe, subscribe, subscribe. After subscribing, click the bell. After clicking the bell, go and watch video. I have uploaded many videos about broiler farming, and the other kinds of chicks, but even vegetable farming. Yes, vegetable farming, and I will be uploading many videos. So anybody watching this video, please subscribe, subscribe. I repeat again, subscribe, click the bell, then you will be connected to my YouTube channel. And every video, any video which I will be uploading, you will get it automatic to your phone from your YouTube app. So be blessed, be blessed all people, be blessed. Mbarikiwe sana. Nilichokuwa naongelea zaidi ni kuhakikisha usafi wa banda, ili kuku wako waweze kukua vizuri, wasipate magonjwa ya ovyo ovyo, usipate magonjwa ya ovyo ovyo, magonjwa kama ya bakteria, magonjwa kama ya vimelea mbalimbali vya magonjwa wanakuwa wanavipata kupitia kula kinyesi chao. Kwa hiyo ukihakikisha kwamba banda lako ni safi, maana yake utapata matokeo makubwa. Utapata matokeo makubwa kwenye ufugaji wako, utapata matokeo yenye tija kwenye ufugaji wako, utapata matokeo makubwa kwenye ufugaji wako, utapata kuku wenye magonjwa kwenye ufugaji wako. Nitaendelea kufundisha mambo mbalimbali, nitaendelea kufundisha mambo mbalimbali katika ufugaji wa kuku wa aina ya broiler, ufugaji wa kuku wa kienyeji, ufugaji wa kuku wa aina ya Broiler na kuku aina mbalimbali, saso, whatever the case, kuku aina mbalimbali, lakini pia mboga mboga, mboga za majani na mboga mboga kama nyanya, pilipili hoho, nyanya chungu, vyote nitakuwa naendelea kufundisha na kutoa elimu ili watu waweze kupata maarifa, watu waweze kupata maarifa na watu waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unajua kuna mtu mmoja aliwahi kusema kama unajua kitu na ukakaa nacho kinakufaidia nini? Unaona, if you know something and you stay with it, what matters? Inakusaidia nini? Unajua kitu na unakaa nacho. Ndio maana tunasema kama unajua kitu, na mimi nasema jaribu kufundisha wengine ili wapate maarifa, ili uwe msaada wako kwenye jamii na taifa kwa jumla. Yes, fundisha kitu kile ambacho unakijua, haijalishi unaanza kwa namna gani, lakini jitahidi, anza, fundisha, toa elimu, watu waweze kunufaika kupitia kile kitu ambacho unacho na ambacho unakifundisha na kukielezea kwa watu, na kupitia hivyo utakuwa umetoa mchango mkubwa kwenye jamii, kwenye kata yako, kwenye mkoa, kwenye taifa, kwenye ulimwengu, kwenye dunia nzima.
Yes, msisahau nina kitabu changu cha kilimo cha mboga za majani. Anybody, mtu yeyote ambaye una watch hii video, usisahau na kitabu changu cha mboga za majani. Yes, na kitabu changu cha kilimo cha mboga za majani ninauza soft copy 12,000. Soft copy 12,000. Yes, nauza soft copy 12,000. Yes, lakini mazungumzo yapo, mazungumzo yapo, usisite kuja inbox wangu kupitia namba yangu ya WhatsApp 0742 34 54 91, 0742 54 34 91, 0742 54 34 91. Kupitia hiyo namba tutaweza kuongea mambo mbalimbali, tutaweza kupata hicho kitabu soft copy. Njoo WhatsApp na kutumia soft copy yako, then utaweza kula madini kupitia kilimo cha mboga za majani. Endelea kula madini kupitia kilimo cha mboga za majani. Utapata elimu ya kutosha kupitia kilimo cha mboga za majani. Mambo mengi utajifunza, changamoto nyingi utajifunza, namna ya kuzitatua, magonjwa utayafahamu na namna ya kutatua na dawa zipi za kutumia, mambo mengi, namna ya kulima mchicha, namna ya kulima spinach, namna ya kulima Chinese, namna ya kulima Chinese. Yes, na mazao mengine ya mboga mboga, namna ya kulima mchicha, namna ya kulima sukuma wiki. Yes, mambo mbalimbali, namna ya kuandaa vitalu, mambo mengi. Yaani kama hujanunua hichi kitabu unapitwa na mambo mengi. Unapitwa na mambo mengi, unapitwa na mambo mengi, una mtaji ndio, lakini huna maarifa, huna elimu. Alafu unataka uingie kwenye ufugaji au kwenye kilimo cha mboga za majani, maana yake utaambulia hasara, utaambulia loss. Kwa hiyo experience ndio inayomsaidia mtu aweze kufanya mambo makubwa. Experience enable people to do many great things because experience will make you to be aware about what you are doing. Will enable you to be aware about what you are doing, is that I can do this, I can do that, and I can solve this challenge through my experience. So you can have capital, but if you don't have experience, you will lose what you are doing. Kwa hiyo jamani, mje mnunue hichi kitabu, mnunue hichi kitabu, mtanishukuru sana, mtanishukuru sana. Njoo pia WhatsApp, jifunze pia kupitia status zangu, naweza kuwa na post kila siku. Kama unawatch hii video na una namba yangu ya WhatsApp, nakuwa nafundisha mambo mbalimbali ya maisha, nafundisha mambo mbalimbali ya kilimo cha mboga za majani, natoa tips mbalimbali za ufugaji wa kuku na mambo kama hayo. Kwa hiyo namba yangu ni hiyo nilikuwa nimeshataja ya Voda 0742543491. Njoo WhatsApp, njoo ni save namba yako na wewe save namba yangu, tuzidi kunufaika, tuzidi kuongeza community kubwa ya Jerry Online TV. Yes, malengo ni makubwa, tuna malengo ya kufika mbali, tuna malengo ya kufika mbali. Tumeanza na tulipoanzia, lakini malengo ni makubwa ya kufika mbali. Nawatakia kazi njema, nawatakia ufugaji mwema. Hakikisha usafi wa banda lako ili uweze kupata matokeo makubwa katika ufugaji wa kuku aina ya broiler na kuku wengine aina mbalimbali. Takia kazi njema, tuko pamoja. Mungu awe pamoja nanyi, mbarikiwe.